Hii leo Jumatatu, katika pitapita yangu ya kwenye mitandao, katika ukurasa wa kwake Anthony Mavunde, nikaona akiwa ameandika, ameposti akisema, nikiwa na naibu waziri Dr. Possi katika ukaguzi wa mabanda ya maonyesho ya vijana wajasiriamali katika kuelekea ufunguzi wa maadhimisho ya wiki ya vijana mkoani Simiyu. Kadhalika katika mitandao ya kijamii kutoka huko kwa wenzetu, viongozi wakuu wa chama cha Republican nao wanazidi kuondoa uungaji mkono kwa Donald Trump kwa matamshi yake ya kuwadhalilisha wanawake. Miongoni mwa wanasiasa ambao wameondoka ni pamoja na aliyekuwa waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Marekani Bi Condoleezza Rice na aliyegombea kiti cha urais nchini humo Senator John McCain. Nikazungumza na mwenzetu kutoka pale Marekani, Mubelwa Bandio, ambaye hapa anafafanua kile ambacho kinaendelea.
Kinachojadiliwa kwa mara wote ni watu ambao wako wanasema wana rating ndogo zaidi kupata kutokea katika siku za uchaguzi hivi karibuni, lakini kila mmoja ana makashfa yake, kila mmoja ana vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinamfanya watu wasimpende. Hillary kwenye swala lake la usiri imekuwa tatizo, Donald Trump kwenye kauli zake imekuwa shida, na wote hawa sasa wiki hii, niseme mwishoni mwa wiki mpaka kufikia leo, wametawala mitandao kwa sifa hizo mbili. Sasa Ijumaa ikatoka kutoka WikiLeaks ikatoka hiyo leak ambayo ilikuwa inahusisha hiyo. Bahati mbaya siku hiyo hiyo, ama niseme bahati nzuri kwake, ikatoka video ambayo ilimuonyesha Trump akizungumza maneno makali mabaya sana kwa namna ambavyo anawatendea wanawake. Trump amekuwa akihangaika sana na namba za wanawake. Sasa hii ikasababisha mmomonyoko kwake, kwa sababu kura zikaanza hata zile ambazo zimefanyika kwa muda mfupi zilimwonyesha akishindwa katika majimbo ambayo uchaguzi huko unakaribiana sana. Lakini pia kitu kingine ni kwamba baadhi ya watu na zaidi ya Republican 24 sasa, wakiwemo magavana, wakiwemo wawakilishi na hata baadhi ya maseneta, wakaanza kutangaza kutomuunga mkono. Kwa hiyo aliingia katika debate ya jana, aliingia katika mdahalo wa jana akiwa na hali mbaya zaidi, baadhi ya watu wengi wakisema kwamba huu ni wakati ambao anastahili kuachia nafasi hiyo, akiwemo pia watu kama Condoleezza Rice ambaye kwa mara ya kwanza amekuja kutoa kauli ya wazi kuhusiana na uchaguzi. Lakini jana akaingia kwenye mdahalo na naweza nikasema kwamba hakufanya vibaya ukilinganisha na watu walivyokuwa wametegemea. Watu walijua kabisa kwamba Hillary Clinton anaweza akatumia fimbo ya zile video kumchapa, lakini familia zao zilikuwa pale na naamini heshima juu ya familia ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba mjadala umekuwa kwenye video, mjadala umekuwa kwenye yeye kukataliwa na baadhi ya Republicans wenzake, lakini pia nafikiri mdahalo wa jana aliweza kusimamisha mmomonyoko uliokuwepo, lakini hajaonekana kufika upande wa pili na kujaribu kuwachukua wale ambao walikuwa bado hawajafanya maamuzi. Kwa hiyo tunasubiri kuona kura za maoni zitaonyesha vipi. Mpaka hivi sasa karibu katika majimbo yote ambayo Donald Trump ni lazima ashinde ili aweze kuwa rais, Hillary Clinton bado anaongoza.
Kwa upande wake Shairoz Banji, yeye katika Facebook kwa akaunti yake